Anakuofa chance creation, maana yake assist, anakuofa scoring opportunity, namna ya kufunga, lakini pia anakuofa namna ambavyo anaweza kaengage na kutengeneza pressure kwa timu pinzani. Huyo ndio Mohamed Bajaber, ni mchezaji mzuri, anajua kupiga chenga, anajua kumiliki mpira, anajua kufunga, anajua kutoa pasi, ana kasi. Kwa hiyo leo anarejea na kikosi cha Simba, sisi ni furaha kubwa na ni imani yetu kwamba ule ubora ambao walimuona viongozi wa Simba kule Kenya kupitia polisi Tanzania, polisi nchini Kenya, ndicho ambacho tutakwenda kukiona kwenye michezo hii ya CAF Champions League na perhaps kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara ikirejea.
Kenya. Wakati anasajiliwa semaji alikuwa anamuita Cole Palmer kwa wachezaji wake akiwa anacheza Police Kenya.
Yaani huyu ni zaidi ya Cole Palmer, huyu ni zaidi ya Xavi Hernandez. Unaona nzuri? Huyu bwana ni zaidi ya Cesc Fabregas. Wewe hujawahi kumuona Cesc Fabregas wa miaka hiyo kabla hajaenda Arsenal. Kiungo Cesc Fabregas, kiungo laini, kiungo lainishi, unanielewa vizuri? Kiungo akishika mpira una enjoy kumtazama, utamani atoe pasi. Cesc Fabregas fundi, baadaye akaenda Arsenal na baadaye kurejea Barcelona. Ndio unamzungumzia huyu bwana mdogo Mohamed Bajaber. Ni shule ya mpira, unaitizama ni kama upo kwenye lecture room University of Muhimbili pale na Profesa Janabi akifundisha cardiomegaly kwenye cardiovascular disease na wanafunzi wa medicine mwaka wa tatu wakiitikia lecture nzuri kutoka kwa Profesa Mohamed Janabi. Ndio sawa na huyu Mohamed Bajaber, kiungo wa mpira, kiungo alibarikiwa, a gifted player ambaye klabu ya Simba tumemsajili msimu huu.
Kocha meneja ameendelea kumweka Jonathan Sowah kwenye benchi, mechi kadhaa ameanzia benchi. Pengine unafikiri meneja Pantev anamfikiria nini Jonathan Sowah kuanza kikosi cha kwanza?
Mwalimu Dimitar Pantev ni mwalimu mwenye weledi mkubwa. Simba tuna kikosi kipana sasa hivi. Ukizungumzia timu ambazo zina kikosi kipana, Simba ni mojawapo. Kwa hiyo anapoanza na Steven Desse Mukwala, mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi uwanjani, mchezaji bora. At the same time kwenye substitution bench ana mchezaji hatari barani Afrika, Jonathan Sowah, a Black Lion. Tafasiri yake ni kwamba sisi Simba na kikosi kipana, yaani maana yake tunaweza kuwa na timu inacheza Benjamin Mkapa, tunaweza kuwa na timu inacheza Amaan Stadium, kuna timu inacheza Mwanza na zote zikapata matokeo. Maana yake zamani alikuwa akitoka mchezaji mmoja unashika kichwa mama yangu, lakini leo yupo Jonathan Sowah nje, no problem, Simba anapata ushindi. Yupo Selemani Mwalimu nje, no problem, Simba anapata ushindi. Yupo Kijenzi Prosper nje, Simba anapata ushindi. Zamani walikuwa kutoka wachezaji wawili au mmoja unashika kichwa. Tafasiri yake ni kikosi kipana ambacho tunacho, na wachezaji wote wanatakiwa wapate nafasi kwenye kikosi cha Simba ili waoneshe ubora wao, kwa sababu wote ni waajiriwa wa klabu ya Simba, wanatakiwa wacheze. Na ndio maana mwalimu Dimitar Pantev anafanya rotation kuwapa nafasi game after game. Elie Mpanzu Kibisawala kiwango chake kimerejea, umemuona anavyo rotate na juzi amepiga hat-trick.
Dokta, kiwango cha Yakubu Suleiman kwa timu ya taifa ni golikipa wa klabu ya Simba ambaye sasa hivi anasimama pale golini kama golikipa tegemezi. Kuna maneno mengi kutokana na timu ya juzi ambayo uwezo wake wa kucheza footwork yake. Kuna maoni yoyote kama shabiki wa Simba, na watu wamesema Simba muingie sokoni kutafuta golikipa?
Hapana, Simba iingie sokoni kufanyaje? Kwa sababu tunaye Yakubu Selemani, lakini tunaye mchezaji anaitwa golikipa anaitwa Hussein Abeli, mmoja wa magolikipa bora sana ambao tunao. Kwa uwepo wa Yakubu Selemani kwenye milingoti mitatu ya klabu ya Simba, bado ni golikipa tegemezi na golikipa bora sana. Niwaambie tu magolikipa wote duniani wanafanya makosa. Hata Musa Pimpin Kamara kuna wakati alifanyaga makosa tukafungwa, unaelewa? Kwa hiyo maana yake Yakubu Selemani kukosea mechi ya juzi, kutoa pasi mkaa na kusababisha Taifa Stars kuruhusu goli, haimtoi kwenye ubora ambao wanao. Ndio golikipa pekee aliyopewa crown Tanzania toka ligi kuu, toka nchi hii imeanza. Golikipa pekee ambaye amepata crown alipewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kwa ubora wake. Ndio golikipa pekee ambaye amepeleka Tanzania kwenye rekodi kubwa ya kuingia robo finali ya mashindano ya CHAN kwa mara ya kwanza. Sio kazi nyepesi, huku akiwa unbeaten kwenye group stage na kuongoza group. Sio golikipa mdogo huyo, usimpuuze kwa makosa yake madogo. Wachezaji magolikipa wote bora duniani wameshawahi kufunga magoli ya kawaida sana. Kwa hiyo sisi tuna imani ya Yakubu Selemani, tuna imani ni golikipa ambaye atatuvusha group stage ya CAF Champions League, lakini wakati huo tunamwombea dua Musa Pimpin Kamara kesho kwenye operation yake anayokwenda kufanya ya goti, Mwenyezi Mungu amwekee pesi aweze Kufanikiwa kutoka salama na arejee kwenye majukumu yake ya kila siku.
Hamasa zimeanza kuelekea katika mchezo wenu wa makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mnajiona wapi?
Tunajiona mbali sana. Sisi malengo yetu ni kufika nusu finali ya CAF Champions League. Tukifika nusu finali tupambanie kufika finali na kuchukua ubingwa wenyewe. Hamasa imeanza leo kwa kishindo, inaendelea Jumatano. Wanasimba wote tunaungana, tunakuwa kitu kimoja inapokuja swala la hamasa ili kuisaidia timu iweze kufanikiwa kuvuka hatua hii. Sio kazi nyepesi. Sisi ndio timu kutoka Tanzania tumepangiwa timu ngumu kuliko timu yoyote unajua wewe.
Wenzenu
Sisi ndio timu kutoka Tanzania ambaye mashindano ya CAF tumepangiwa timu ngumu kuliko timu wengine wote. Wengine wote wapangiwa mbebedo. Na nzuri.
wanasema wale wabingwa na Waarabu washuka.
Yanga ndio timu pekee kutoka Tanzania imepangiwa kundi jepesi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo wana Simba tuungane tuivushe timu yetu. Nzuri. Singida Black Stars, Azam na Yanga wamepangiwa timu mbebedo, lakini Simba imepangiwa timu ngumu, Stade Malien kutoka pale Mali, lakini tuna Esperance Tunis, moja ya timu bora na ambayo imesha kuchukua CAF Champions League, moja ya timu ambayo wamecheza World Cup ya vilabu mwaka huu kwa ngazi ya vilabu kama nakumbuka pale nchini Marekani, United States of fucking A. Lakini na timu kama Petro Atletico ya kutoka pale nchini Angola, moja ya timu bora sana, sio timu za kubeza. Wana Simba tufanye kila inawezekana. Ya group stage, wanaume wamebaki Benjamin Mkapa, mtoto mdogo amekimbia. Mwanaume kabakia Benjamin Mkapa, mtoto mdogo amekimbia.